Kinara wa Azimio Raila Odinga amewataka wafuasi wake kote nchini kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha anapata idadi kubwa zaidi ya kura tarehe 9 mwezi ujao. Odinga amesema kuwa wafuasi wake tayari wanatosha kumpa ushindi Agosti 9 na kwamba wajiandae kwa ushindi. Aidha, Odinga alisema hayo alipozuru kaunti tatu za kaskazini mwa bonde la Ufa, kama anavyoarifu sasa Stephen Letoo.
Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga hii leo amezuru kaunti tatu za kaskazini mwa bonde la Ufa na kuwahutubia wakazi katika maeneo ya Tiaty, Tot, Iten na Chepararia. Odinga amewataka wafuasi wake kuweka usingizi kando siku ya uchaguzi.
Lakini vijana hakuna siku hiyo, hakuna kulala. Tarehe 8 mpaka tarehe 6 hakuna kulala. Maana yake mnaenda kwa vita. Sawa sawa? Mnakesha, sio?
Odinga aidha aliongeza kuwa ana uungwaji mkono tosha na uchaguzi ujao utakuwa mechi ya dakika 90 pekee.
Nataka kura zote, kura zote zipigwe. Sitaki hata kura moja ilale nyumbani. Hata moja. Kura ambayo imelala nyumbani ni kura ambayo imepigwa kwa upinzani, kwa wale adui wetu. Sawa sawa? Nataka 100% turnout.
Wewe umekuwa president tarehe 9 jioni, wewe unatangazwa kuwa president. Ikichelewa tarehe 10 asubuhi saa 2 kwisha.
Tarehe 8 mwezi wa 8 hakuna kulala. Akina mama msilale.
Mama, siku hiyo mzee asikuje karibu na wewe. Mwambia mambo ya uraibu hapana leo. Kesho baada ya ushindi tutapata zawadi.
Odinga na kikosi cha Azimio wakifufua siasa za ufisadi ya mabwawa ya Arror na Kimwarer, wakiwashutumu wapinzani wao wa Kenya Kwanza kwa kuhusika katika ufujaji wa pesa za mabwawa hayo.
Sasa wamekula damu tatu. Wamekula Murui, wamekula Kamwarer, wamekula Arror, maji itatoka wapi? Kama mtu mmoja amemeza damu tatu, kuna pale maji itatoka? Kuna pale maji itatoka?
President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri. Tumejengewa damu kubwa hapa inaitwa Muruny, lakini pesa ikakulwa mpaka mtoni inakauka. Na angalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu? Tumpe kura ama tusimpe? Lazima tumpe kura.
Si nyinyi mko mpaka na wazee wanajua kuangalia nyota waone vile nje inakaa ama namna gani? Na mbona muambii majirani mahali nchi inaelekea? Hiyo report leo itawafikia.
Tuliongea na Uhuru nikamwambia bwana, fanya juu chini, bei ya unga irudi chini. Si uliona jana alitoa tamsi? Sema sasa unga ni shilingi 100 peke yake.
Huku ikiwa imesalia siku 18 kabla ya mchuano wa Agosti 9, Odinga sasa anawataka wafuasi wake kote nchini kuhakikisha kwamba wamejitokeza kwa wingi na kumpigia kura. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Chepararia, kaunti ya West Pokot.